Bismillahir Rahmanir Rahim. Karibu tena tuendelee na darasa letu la kitabu chetu cha Usul Al Iman, ambayo tuko katika kipengele cha bayanu anna al-iqraru bi anna bihadha at-tauhid wahdahu la yunji min al-adhab, kubainisha ya kwamba kukiri tauhidi hii peke yake haiwezi kumsalimisha mtu na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa tukizungumza juu ya tafsiri ya aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayosema wama yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun, hawaamini wengi katika wao kumwamini Allah isipokuwa waendelea kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukuona tafsiri ya Ibn Abbas juu ya aya hii, lakini waqala Ikrima, na Ikrima naye akasema tasaluhum man khalaqahum, waulize nani aliyewaumba wao, waulize nani kawaumba wao. Waman khalaqa as-samawati wal ard, na nani aliyeumba mbingu na ardhi. Fayaqulun, watasema Allah, ni Allah ndio aliyeumba vitu hivi. Fadhalika imanuhum billah wa hum yaabuduna ghaira, wa hum yaabuduna ghaira, na hiyo basi ndio imani yao ya kumwamini Allah, lakini wakati huo huo wanamwabudu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani wao wanaamini, ukiwauliza nani aliyoumba wao, nani aliyeumba mbingu, nani aliyeumba ardhi, wanasema ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati huo huo pamoja na imani hiyo ya kumwamini Allah, wa hum yaabuduna ghaira, lakini wanamwabudu asiyekuwa Allah. Na hili halina shaka, leo tunaona leo kila mtu akwambia bwana ni Muislamu kweli, nakubali kwamba Allah yupo, lakini wakati huo huo anakwenda anapiga malamli, wakati huo huo anakwenda anafanya mazindiko, wakati huo huo anakwenda kwa waganga wa kienyeji kumwangalilia nyota zake na mambo yake. Haya yote anayafanya, lakini wakati na kwamba tumemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio haya aliyozungumza Ikrima kwamba ukiwauliza nani aliyeumba, aliwaumba wao, wanasema Allah. Ukiwaona nani aliyeumba mbingu na ardhi, wanasema Allah. Lakini wakati huo huo fadhalika imanu billah, hiyo ndio imani yao ya kumwamini Allah. Wa hum yaabuduna ghaira, wakati huo wanaabudu asiyekuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Mujahid, na Mujahid naye akasema imanuhum qawluhum, kuamini kwao, kusema kwao, Allahu khaliquna, Allah ndio aliyetuumba, wayaruzukuna, ndio anayetupa riziki, wayumituna, ndio anatufisha. Fahadha imanu ma shirki ibadati ghaira, na hii ndiyo imani pamoja na kumshirikisha Allah katika ibada zao asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo imani ya kukiri hilo, yeye Allah ndio muumbaji, ndio mtoaji riziki, yeye ndio mwenye kufisha, hiyo ndio imani yao. Lakini pamoja na hivyo mashiriki ibadati ghaira, pamoja na kumshirikisha Allah katika ibada zao na asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam ibn Zaid, anasema Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam ibn Zaid anasema laisa ahadun ya'budu ma'a Allahi ghaira, haipo yoyote anayeabudu pamoja na Allah na asiyekuwa Allah, illa wa huwa mu'minun billah, isipokuwa umwamini Allah, wa ya'rifu anna Allaha rabbah, na anatambua kwamba Allah ndiyo mlezi wake, ndio muumba wake, wa anna Allaha khaliqah, na kwamba Allah ndiyo aliyemuumba, wa raziquhu, na ndiyo aliyetoa riziki, wa huwa yushriku bihi, lakini wakati huo anamshirikisha Allah. Ala tara kaifa kana Ibrahim, hivi auoni vipi Ibrahimu alisema, kama dhukira fil Qur'ani Karim, kama ilivyotajwa katika Qur'an, asema qala afara'aytum ma kuntum ta'budun, anawaambia vipi muonaje na vile mlivyokuwa mkiviabudu, antum wa abaukum alaqdamun, nyinyi na baba zenu wa mwanzo, fa innahum aduwwun li, hakika hivyo ni adui kwangu mimi, illa rabbal alamin, isipokuwa Mola wa ulimwengu wote. Anawawekea wazi vile walivyokuwa wakiviabudu vile, asema hapana, hivyo ni adui kwangu mimi. Tayib, endelea asema wanusus ani salaf fi hadha almaana kathira, na dalili kutoka kwa watu wema waliotangulia katika maana hii ziko nyingi. Bal isipokuwa lakad kana almushrikuna fi zaman nabii sallam, walikuwa washirikina katika zama za Mtume sala na amani ziwe juu yake, mukirina billahi rabban, wakikiri kwamba Allah ndiyo mlezi, khaliqa ndiyo muumbaji, razika ndo mtoaji riziki, mudabbira ndo mpangaji wa mambo. Wakana shirkuhum bihi, na shiriki yao ilikuwa min jihati ibada, katika upande wa ibada. Upande wa ibada ndo kulikuwa na gogoro, lakini kutamka katika ndimi zao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo khaliq, ndiyo mudabbir, ndiyo razik, ndiyo rabban, hayo yote waliyakubali.
Matatizo yao yakawa katika jihatul ibada, upande wa ibada, haithu takhadhu al-andada, pale walipojifanyia washirika, walipojifanyia andada wa shuraka, yad'unahum, fanyia washirika kwamba ndio wakawa wanaomba wao, wayastaghithuna bihim, na kutaka msaada kwao, wayanziluna bihim wa hajatihim, na wakienda kupeleka shida zao kule, watalabatihim, na matakwa yao. Lakini wakati huo huo wanakubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala rabban, lakini pamoja na hivyo shida na matatizo yote wanaelekeza kwa andad, washirika wanadai kuwa ni washirika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad dalla al-Qur'an al-Karim, hakika imejulisha Qur'an tukufu, fi mawatin adida, katika sehemu nyingi, ala iqrari al-mushrikina bi rububiyyati llah, juu ya kukiri washirikina uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, ma ishrakihim bihi, pamoja na kumshirikisha kwao, fil ibada, katika ibada. Wa min dhalika qawluhu ta'ala, na katika hilo ni kauli ya Allah aliposema, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard, na wanapoulizwa nani aliyeumba mbingu na ardhi, wasakhara ash-shamsa wal qamar, na aliyofanya taskhiri ya jua na mwezi, la yaqulunna, watasema Allah ni Allah. Fa anna yufakuna, vipi sasa wanakengeuka? Tayari washakiri wako hivyo, vipi wakengeuka sasa? Na nyingine Allah anasema, wala in sa'altahum man nazzala minas samai ma'a, na ukiwauliza ni nani aliyeteremsha kutoka mawinguni maji, fa ahya bihi al-ardh, akauisha ardhi kwa maji hayo, min baadi mauti, ya baada ya kufa ardhi hiyo, la yaqulunna Allah, watasema ni Allah. Qul alhamdulillah, sema na mshukuru zote anastahiki Allah. Bal aktharuhum la yaqilun, lakini wengi katika wao hawana akili, hawajui. Kwa nini? Wao wanakubali na kukiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio teremsha mvua, Allah ndio huuisha ardhi baada ya kufa. Ardhi inakuwa haioti kitu, lakini Allah akileta mvua ardhi ile huisha baada ya kufa kwake. Ukiwauliza wanasema ni Allah ndio mfanyaji wa mambo hayo yote, lakini vipi wanakengeuka watu wao? Bal aktharuhum la yaqilun, wengi katika hawa wajua. Aya nyingine katika surati Zukhrufi Allah asema, wala in sa'altahum man khalaqahum, na upindi utakapowauliza nani aliyewaumba wao, la yaqulunna Allah, watasema ni Allah, watasema nini? Ni Allah. Hiyo aya pia inathibitisha juu ya tauhidi rububia na kukiri kwao. Aya nyingine Allah subhanahu anasema katika surati Almu'minun, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, sema ni nani ya nani ardhi hii na vilivyomo ndani yake ikiwa nyinyi mwajua. Sema ni ya nani ardhi na vilivyomo ndani yake ikiwa nyinyi mwajua. Sayakuluna lillah, watasema hiyo ni mali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ardhi mali ya sema ni mali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul, waambie, afala tadhakkarun, mbona mkumbuki? Qul man rabbu samawati sabu wa rabbul arshil azim, sema tena ni nani mola wa mbingu saba na mola wa arshi kubwa. Sayakuluna lillah, watasema ni mali ya Allah subhanahu, yeye ndo mwenye kumiliki vitu hivyo. Qul afala tattaqun, waambie kwa nini hawamchi Allah subhanahu wa ta'ala. Qul, waambie tena, man biyadihi, ni nani mmiliki, ni nani katika mkono wake malakuti kulli shay'in, ambaye yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndo mmiliki wa kila kitu. Ni nani? Ni nani yeye? Haya yote anaulizwa mwanadamu. Haya yote anaulizwa nani? Anaulizwa mwanadamu. Mwanadamu aulizwe juu ya ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, anaulizwa juu ya umiliki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yote yanaashiria juu ya tauhidi rububia. Lakini pamoja na haya yote, aya tulizoziona nyingi zinazozungumzia juu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mmiliki, yeye ndio muumbaji, yeye ndio muumbaji wa ardhi na vilivyomo ndani yake, yeye Allah subhanahu ndio mmiliki wa mbingu saba na ndio mmiliki wa arshi kubwa. Yote ya mwanadamu akiulizwa anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio aliumba. Allah amewauliza mara ya kwanza, fa anna tufakun, akawaambia mara ya pili, afala tadhakkarun, akawaambia mara ya tatu, afala tattaqun. Yote anawakumbusha kama hivi mnavikubali, mbona muwe wacha Mungu, mbona mkumbuki, mbona mnakengeuka? Lakini tauhidi hii kama tulivyozungumza mwanzo ni tauhidi ambayo hata washirikina pia waliikubali, kwa sababu athari yake ni kwamba kukiri juu ya kwamba Allah ni muumbaji, lakini mtihani na tauhidi hii haiwezi kukusalimisha wewe na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukikiri juu ya tauhidi hii, Usizanie kwamba wewe umesalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu kukiri kwako peke yake bila lawazimihi, bila vile ambavyo vitalazimiana na tauhidi hii ambayo lawazimi hii ni tauhidi rububia, tauhidi uluhia, tauhidi ya malezi. Hauwezi kusalimika bila kuwa na tauhidi ya malezi, kwa sababu hiyo ndio lawazim ya tauhidi rububia. Unapokiri na kukubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio khaliqu, ndio muumbaji, arraziku, mtoaji riziki, mudabbirul umur, mpangaji wa mambo, wayanzilul ghaitha, ndio ateremsha mvua na mengineyo. Ukikiri hayo juu ya matendo ya Allah, kama tulivyozungumza juu ya tauhidi rububia kwamba ni tauhidullahi bi afwalihi, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo ya Allah, yale ambayo Allah yatasubi, anasifika nayo katika matendo hayo, hayo yote uyapwekeshe, useme Allah subhanahu wa ta'ala ndio anasifika na haya, kama tulivyoona huku nyuma jinsi gani walivyokuwa wakikiri wale washirikina, wale makafiri juu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio muumbaji, kwamba Allah ndio mteremshaji mvua, na hata Allah subhanahu wa ta'ala akathibitisha haya katika ayati nyingi kama tulivyozirejea katika aya zetu juu ya ikrar ya kukiri ya kwamba ar-rububia, juu ya kukiri ya tauhidi rububia. Tukaona kama muallifu walivyozungumza kwamba Qur'ani kuna mawatin adida, kuna sehemu nyingi zisizohesabika zinazokiri ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, ikrarul mushrikin, kukiri washirikina juu ya tauhidi rububia, pamoja na kwamba wao wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Ndugu zangu katika imani, tukirejea tena katika darasa letu linalofuata tutaendelea kuitafsiri aya hii, kul man biyadihi malakuti kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun sayaquluna lillahi fa anna tusarun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.